Pia mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana katika hiyo album, so it feels good, na nampongeza RJ the DJ, one of the brother ambao nawajua for a long time, amekuwa akinisupport for a long time, so I'm happy to see him succeed katika ma plan zake za mziki wake, kupeleka mziki wetu na kutuwakilisha mbali, sababu hii ni one of the international albums, umeelewa, ina collaborations za wasanii wakubwa wengi sana, so I'm glad kuwa mmoja kati ya washiriki wa hiyo album. Leo ni kitu kikubwa, tumekusanyika hapa kwa jambo lile ambalo alikuwa amelikusudia yeye, ambao sisi pia tuliliamini, tukaamua kuingia kuingiza sauti zetu, so ni kitu kikubwa, chukulia poa hivi vitu because we believe kuna leo na kesho, mziki wetu unaishi. Tunachokifanya leo kinaweza kaja kiwa kikubwa baada ya miaka hata miwili mbele, because hii album amecook, najua mimi miaka 2 sasa hivi ndio amekuja kuitoa leo, so usidharau kitu.
Pia una mpango wote wa kuingia labda WCB kwa yani kusajiliwa WCB moja kwa moja?
Ah, no, mimi sina mpango huo. Mimi mpango wangu ni kufanya kazi na kuachia ngoma. Kwanza tunaenda na wakati, tunataka vile watu wanataka nini. Huwezi kuforce wakati wa kisasa ulete jana, umeelewa? Na dunia sasa hivi imebadilika, dunia ya kiteknolojia, kila mtu sasa hivi mnyamwezi, umeelewa? Huu muziki ambao tunaofanya leo ulikuwa tumeutengeneza kwa miaka 9 nyuma, nilikuwa naufanya, lakini nilikuwa nachukua muziki wa kawaida sana, watu walikuwa uelewi, lakini because kwa sababu ya teknolojia ilikuwa haijafika, so right now watu wanaelewa huu muziki na ndio muziki ambao unafanya vizuri, so obviously lazima niwe the champ, lazima umsikize Young Lunya, lazima usikize OMG, lazima umsikize Moni because ndio muziki ambao tunaofanya kisasa and tunafanya vizuri because wengi wanaosikiliza huu muziki.
Inasemekana kwamba mziki wenu ni wa kiuni.
Hamna uhuni wowote. Uhuni ni fikra ambazo wao watu walikuwa wanajijengea actually, lakini ndio maana wanao wahuni siku hizi ndio wanapendeza, ndio ambao wana influence vijana mtaani kupendeza, kuvaa switch, hata kama unaendesha bodaboda usiwe mchafu, wanakuwa smart because wanatuangalia sisi generation yao. Sisi tunabadilisha ile mentality ya kusema kwamba muziki wa hip hop ni wa kiuni. Sisi tumeleta swag, kupendeza, tunaleta mionekano mizuri, watu wapende kwa kutuangalia tu kwanza kabla ya nyimbo. Tunaweza kuwashawishi kwamba our guys they are smart, so wanaweza wakafanya chochote. Na huu muziki ndio ambao tunasema wa kiuni, ndio maana tulinda sasa sisi tunapata heshima kwa watu wengi sana, tunafanya show na crowd ya watu zaidi ya 20,000 wana support na maisha yetu yanaendelea. So hizo ni mentalities tu.
Pia mlifikiria nini kufanya wimbo wa kibegi? Yaani mlifikiria nini kusema kwamba tuimbe kibegi?
It's because ni fashion, ndio kitu ambacho nakwambia. Ni kitu ambacho kinatumika kila siku. Vijana wengi hawezi kuamka asubuhi kama mwanafunzi bila kwenda na begi shule. Watu maofisini wanabeba mabegi kwa ajili ya laptops. Watoto wa kike wanabeba purse, vile vyote ni vibegi, umeelewa? Kwa vina kazi yake. Mimi nikasema why tusitumie hivi vitu kuvitumia kufikishia ujumbe vitu ambavyo tunaviweka ndani. Mwingine anaweza kaleta tafsiri yake, lakini tufikishe ujumbe, tuchangamshe game kutokana pia na fashion ambavyo nataka.
Tuambie lini albamu mna mpango wa kutoa albamu yenu ya nyimbo zenu za Kinyamwezi?
Watu wakae tayari, album inatoka mwaka huu. Hata album unaisikia hapa, album ya Kinyamwezi. Kwa tumeanza na album ya RJ the DJ. Umeelewa bwana, nyingine zinakuja. So you guys be ready, ndo tumeanza game, tumeanza kupush.
Pia mnawashauri nini ambao wapo kwenye game na bado wanapambana kama rapa kama nyie, wanataka kufanya vitu vizuri kama nyie, mnawashauri nini? Mnawaambia nini zile usia ambazo zitawapa na nyie wasiweze kukata tamaa?
Wasikate tamaa, kwa sababu mimi pia nimekaa miaka 9 kwenye game na sieleweki. Nimekuja kueleweka mwaka jana na mwaka huu nimekuja kuwa msanii mkubwa right now. Kuzungumzia mmoja kati ya marapa wakubwa utamsema Country Boy pia, so fanyeni kazi.
Okay.
Yeah.